Ni president ako hapa sasa, ndiye ataona wanaume ile ambaye wanasimama na kupiga kampeni huko chini. Wacha wala watu wa one night stand, wala anakuja tu siku moja anatoroka, wanaenda kwa boardroom wanatukanana. Mimi nimeona stima hapa, na hii stima nataka sasa mheshimiwa apatie hii watu kula hapa. Hapa iko maziwa mingi sana, iko maziwa mingi sana. Tuinue our own economy. It is time for us to realign our own existing resources. Ama namna gani? Na nyinyi watu wa Emurua Dikirr, mimi naheshimu nyinyi, napenda nyinyi. Sasa tushike serikali vizuri. Mimi niko ndani na niko ndani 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 kabisa. Nimeona matunda ya kuwa katika serikali. Na kwanza niwaletee salamu kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Mmepokea? Kabisa. Wakati huu ni wakati, Your Excellency, mimi nakushukuru sana kwa sababu ile kazi nimeona umeleta hapa Narok County ambaye imetusaidia sana pia kumaliza ukabila. Hakuna sasa kusema ati hapa makabila hayo ni kabila hii. Sisi wote ni kitu kimoja, ama namna gani? Kitu kimoja, na tumeshikana tumalize umaskini. Hii kilomita yote ya stima Kenya Power na PS namuona hapa, Your Excellency, mimi nakushukuru kwa sababu imeleta stima. Sasa ile kitu utapatia hii watu wa Emurua Dikirr, juu mimi nikiangalia hawa ni watu ambao anapenda kusoma sana. Patia hawa resource center kama library kubwa, ndio waweze kusoma kabisa. Juu naona hapa iko watu ambao wamesoma. Ya pili, sisi tumeshikana na William Samoei Arap Ruto kama broad-based government. Sisi hatutaki ukabila. Hiyo miaka nende miaka rudi ndio imefanya tubaki nyuma. Mimi niliambiwa Wamasai huko hakuna kubaki nyuma tena, lazima tuhesabiwe. Na tunahesabiwa tukishikana tuwe kitu kimoja, tumalize umaskini. Kaigasi? Unasikia? Sasa pia nyinyi unajua Ledama mumchaguangi, si ni ukweli hiyo? Hiyo ni ukweli kabisa. Sasa hata nyinyi lazima mfanye ile kitu inaitwa kuskeng er ingerk, ama sijui inasema nini kwa Kimasai, enda Nangsilik, angalia nyuma, ndio wote twende pamoja.